Sio mpira.
Mpira kila mwaka wanatubeba, wanabeba wao.
Kila mwaka yuko penalti mbili pale.
Kila mwaka goli la wazi tumeangalia kamera za marudio.
Tumenyimwa. Kibu penalti pale kanyimwa.
Goli la wazi.
Penalti mbili katuacha.
Goli la wazi tumenyimwa.
Tunanyimwa. Kwa nini? Ah, goli offside, offside gani ile?
Achana penalty. Offside gani ile goli la wazi lile?
Offside gani ile? Goli kabisa la halali kabisa offside.
Ligi ya mtu mmoja tukubali kwamba je, ligi ya GSM basi ikubalike.
Kwa kweli tunaonewa, tunaonewa sana, tunaonewa.
Hiyo ni funge kumamake.
Tunaonewa na Simba.
Wametengeneza nafasi za kutosha leo.
Wamepata nafasi nyingi, bahati mbaya wameshindwa kuzitumia vizuri. Yanga pia wamepata nafasi wa kuzitumia vizuri. Kwa hiyo timu zote sasa hivi ziko vizuri, zinaonekana zina juhudi kubwa, na Simba nadhani bado wana kazi ambayo wanatakiwa waifanye. Wana timu nzuri, lakini hawajapata first level.
Lakini unyonge hata kipindi chako kuwepo miaka mechi 4 mfululizo za dabi wanapoteza.
Amini kwa nawapiga 5-5 hao jamaa, au umesahau bwana wewe?
Nimesema unyonge hata kipindi chako kuwepo, lakini sasa hivi mechi.
Ndio mpira ulivyo, sijali wakati mwingine.
Kwa leo pengine hii dabi unaweza ukaielezeaje?
Eh?
Pengine kwa leo hii dabi unaweza ukaielezeaje?
Ni nzuri, timu zote zimecheza vizuri sana, wanastahili sifa. Wachezaji wa timu zote mbili wamecheza vizuri sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba Yanga na Simba sasa wamekuwa kimpira.
Pointi 5 sasa hivi Simba yuko nyuma mbele ya bado mapema.
Bado mapema hiyo, sikupe mapema mno.
Lakini kama
Unazungumziaje wachezaji ambao wametoka Simba wameenda Yanga? Unaona viwango vyao vinakuridhisha kwa mtazamo wako?
Anaweza kusema comment hizo kwa sababu hiyo ni technical issue, kocha ndio ataongea. Mimi sio shabiki. Mimi bahati nzuri nimekuwa mchezaji na nimekuwa kiongozi. Kwa hiyo swali unaniuliza la kishabiki siwezi kukujibu.
Ushakuwa kwenye nafasi ya uongozi. Nyakati kama hizi timu inapokuwa mnafungwa mechi nyingi na Yanga kama hivi, waga viongozi sasa warudi wafanye nini baada ya hicho ambacho kimetokea leo na mara mwisho pia walipoteza mchezo dhidi ya Yanga?
Kama hutaki kufungwa usishiriki mashindano, weka Simba A, Simba B, Simba C, ndio wawe nacheza. Lakini kama unapambana na timu zingine lazima ukubali kuna kushinda na kushindwa. That's football. Asanteni sana.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.